Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka Television, nikusalimie usiku wa leo kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Usiku tena wa Jumatano hii ya tarehe 10, nataka nikuletee ujumbe wa ajabu sana. Ujumbe ambao kama utafuatana nami kwa vyovyote lazima maisha yako yatabadilika. Na kabla sijasoma neno la Mungu, hebu tuombe. E Mungu wetu, umeshinda pamoja nasi, umetenda kazi pamoja na watoto wako, na sasa wamerejea nyumbani, na ni wakati wa kusikiliza maneno haya matakatifu, maneno yenye uwezo na nguvu yaliyo tayari kuumbika ndani ya moyo wake. Ninakuomba e Bwana, fungua masikio yake na moyo wake hasa wa ndani, ayapokee maneno haya yaliyobadilisha maisha ya wengine ambao tutasoma habari zao, na yeye awe miongoni mwa wale ambao watarithi baraka hiyo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nataka tusome ile Zaburi ya 42. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Ayala ni ndege anavyoionea shauku mito ya maji. Mwandishi wa Zaburi hii ni Daudi, anasema vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya kujaa shauku au matamanio matakatifu ndani ya moyo wako. Kujaa shauku au matamanio matakatifu unapokuja mbele za Mungu. Kiingereza wanaita pants. Neno shauku lina maana ya kutaka sana. Ndio maana ya neno shauku, kutaka sana au kutamani jambo sana. Hiyo ndiyo inaitwa shauku. Kwa hiyo Daudi mfalme huyu katika maisha yake yote moyo wake ulijaa shauku kubwa sana na Mungu. Kwa lugha nyingine, Daudi alimtaka sana Mungu katika maisha yake. Na ukiuangalia moyo wa Daudi, naam, alikuwa anatamani sana kuwa na wakati wa kutosha wa kukaa na Mungu kupitia maombi, ili aweze kuzungumza na Mungu kuliko kazi nyingine zozote. Nimemsoma Daudi ndani ya moyo wake, yani alijaa shauku, alimtaka Mungu sana. Sehemu nyingine anasema alitamani kuwa kama bawabu, mlinzi akingojea nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo jambo hili la kumtaka sana Mungu, la kutamani sana, la kuwa na shauku sana na Mungu, ndilo lililomfanya Mfalme Daudi afanikiwe sana katika maisha yake, na ndilo lililofanya Mungu ajidhihirishe kwa Daudi, naam, kwa jinsi ya ajabu sana kupita wafalme wote wa Israeli. Yaani ndani ya moyo wake alimtaka sana Mungu, alitamani sana, alikuwa na shauku kubwa sana kila wakati aweze kukaa na Mungu, aweze kukaa kwenye maombi, aweze kuzungumza na Mungu, apokee maelekezo kutoka kwa Bwana. Hata kama alitaka kwenda vitani, Daudi alikwenda kuuliza kwa Mungu, niende au nisiende? Kwa hiyo shauku yake, kama anavyosema hapa katika Zaburi hii ya 42, kama aliona kama vile ambavyo ndege anayeitwa ayala anavyoyatamani maji ya mto. Akifika kwenye maji ya mto anainama na kunywa na kunywa na kunywa na kunywa.
Na Daudi na yeye alitamani sana, ndani ya moyo wake alikuwa na shauku kubwa, na shauku hiyo ilimpelekea sana mfalme Daudi afike mbali sana kama tutakavyoangalia. Kwa hiyo leo nataka nikwambie jambo la pekee sana ambalo litapelekea Mungu akukaribie. Kama ambavyo Daudi alitamani sana, pants ndiyo neno la Kiingereza, manake ni mtu anayetaka sana, anatamani kitu kwa shauku kubwa, yani anatamani toka ndani ya kilindi cha moyo wake, ile tamaa ya ndani, tamaa ya matamanio matakatifu ndani ya moyo wa Daudi ilimpelekea aombe sana, na ndio sababu ameandika hata zaburi nyingi, karibu zaburi 70 mpaka 75. Zile nyimbo, mashairi yameandikwa na Daudi kwa jinsi alivyokuwa na nafasi ya kukaa mbele za Mungu sana. Hebu ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine ambayo inashangaza sana katika Samueli wa pili na ile sura ya 7. Mtazamaji wangu, naomba unifuatilie sana, maana ujumbe wa jioni ya leo ni ujumbe mahususi, na kila atakayeuelewa ujumbe huu historia yake itabadilika tu lazima. Samueli wa pili ile sura ya 7. Sikiliza. Ikawa mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Sikiliza. Mfalme Daudi akamwambia Nathan. Nathan alikuwa ndiye nabii wakati wa Daudi. Kwa hiyo Daudi anamwendea mfalme, anamwendea nabii Nathan, anamwambia, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba yangu ya mierezi, bali hili sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Mstari wa 3, Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni, maana Bwana yu pamoja na yeye. Nathan nabii akaona ndani ya moyo wa Daudi hafurahii kuona sanduku la Mungu linakaa kwenye mapazia pazia tu, mahema hema tu, halafu yeye anakaa ndani ya nyumba nzuri sana. Lile jambo likawa linamkera ndani ya moyo wake Daudi, linamuudhi. Ndani ya moyo wa Daudi ana matamanio fulani, ana matamanio fulani. Kisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 22, Nyakati wa Kwanza ile sura ya 22, unaweza ukakuta mstari wa kwanza mpaka wa 5, matamanio aliyokuwa nayo mfalme Daudi ndani ya moyo wake. Biblia inasema hivi: Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za malango na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Mstari wa 5, Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana. Sikiliza maneno hayo. Nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Anatamani, ana shauku ndani ya moyo wake nyumba ya Mungu ijengwe. Mstari ule wa 5 anasema nyumba ambayo ni nzuri mno, moja, lakini nyumba yenye sifa na fahari kuliko nyumba ya aina yoyote ile duniani.
Hili jambo ndo lilikaa ndani ya kilindi cha Daudi. Anajiona mimi mfalme kukaa kwenye nyumba hii ya fahari, alafu sanduku la Mungu wa Israeli likae kae kwenye mahema hema tu ya ovyo ovyo. Daudi lile jambo likamuudhi. Kwa hiyo anamwendea nabii, anamwambia nabii, mimi sasa nakaa pazuri kweli, lakini kuna maana gani sanduku liendelee kukaa kwenye hayo masanduku mahema hema? Ni aibu. Huyu Mungu ambaye amenitawaza kiasi mpaka mimi nimekuwa mfalme, nimetolewa chini sana, leo mimi nakaa pazuri, alafu yeye anakaa mahala pa ovyo ovyo. Lile jambo likamuudhi sana Daudi. Na ndani ya moyo wa Daudi ana ndoto, ana shauku, ana matamanio matakatifu kwamba anatamani nyumba ya Mungu ijengwe iliyo bora, lakini yenye sifa kuliko nyumba yoyote ile duniani, na akaanza kujiwekea akiba. Haya maneno ni maneno ya ajabu sana. Nikasema shauku hii ilikuwa ni ya ajabu sana, ambayo ilimfanya hata Mungu amshangae Daudi. Naona, na kisha Mungu ashuke na kusema na Daudi moja kwa moja. Maana ile shauku na matamanio ya Daudi yalimfanya Mungu ashangae. Sikiliza Mungu alivyoshangaa katika Samueli ile wa pili ile sura ya 7. Yaani ilibidi kabisa Mungu ashuke na aseme maneno makubwa sana. Ule mstari wa 4 unasema, ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikiria Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana anasema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahala mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona mkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu. Nami nitakufanyia jina kuu. Haya ni maneno ya ajabu sana Mungu anamwambia, nami nitakufanyia jina kuu. Hiyo namba 1, nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mstari wa 10, tena nitawaagizia mahala watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahala pao wenyewe, wasiondolewe tena wasiondolewe tena mahala pao. 3, kitu cha ajabu sana. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako. Mungu anasema tena, Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomuondolea Sauli.
Niliyemwondoa mbele yako, na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yangu, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Yaani ile shauku, matamanio ya Daudi yalimpelekea Mungu ashuke. Unaona? Na Daudi akaahidiwa ahadi nyingi. Daudi akaahidiwa jina la kupita majina ya wafalme wenzie wote waliokuwa kabla yake. Haya ni maneno ya ajabu sana unapoyasoma mpaka unashangaa. Hebu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, mshike yule uliye jirani naye, au sema tu maneno haya kutoka ndani ya moyo wako wewe binafsi. Hebu sema, ndani ya moyo wangu natamani kabisa matamanio matakatifu. Natamani kumuona Mungu. Natamani awe rafiki wa moyo wangu. Natamani Mungu atembee pamoja na mimi. Utaendelea kuongoza matamanio mengine na mengine ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mawazo ya Mfalme Daudi juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu yalikuwa ni makubwa, alikuwa anatamani vitu vikubwa. Kama nilivyokuambia katika ile sura ya 22 ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22. Daudi matamanio yake yalikuwa ni ili nyumba ya Mungu iwe bora, tena iwe safi, nzuri, yenye sifa kuliko nyumba ya aina yoyote ile duniani. Kupata watu wanaowaza mambo kama yale ni wachache mpaka leo. Watu tunajiwazia sisi kuwa na vitu vizuri. Ninajiwazia mimi niwe na gari nzuri. Ninajiwazia mimi niwe na gorofa hata 5 6. Najiwazia mimi niwe na makochi ya kisasa. Najiwazia mimi niwe na suti, niwe na viatu, niwe na maisha marefu. Hayo ndo mawazo mengi tuliyo nayo hata kama tumeokoka. Lakini Daudi anamwazia Mungu ajengewe nyumba bora nzuri yenye sifa kuliko nyumba ya aina yoyote ile duniani. Mimi nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu sasa kiasi. Lakini utakuta wachungaji wengi hawawazi kujenga nyumba bora. Wanajiwazia wao wenyewe na kununua mashamba yao. Lakini tofauti na shauku ya Daudi, yeye ndani ya moyo wake shauku yake ni kuiona nyumba ya Mungu inakuwa nzuri, inakuwa bora, yenye sifa kuliko nyumba ya aina yoyote ile. Ndio sababu, kwa sababu muda tu hautoshi, ukisoma ile Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Daudi peke yake siku ile alipoita mkusanyiko kwa ajili ya kuanza changizo la kujenga nyumba nzuri ya Mungu, nimepiga hesabu zile, ukiacha vitu vingine, zile fedha tuna dhahabu walizokusanya, nikakuta walikusanya trilioni 440. Yaani bajeti yetu ya Tanzania ni kama mara 10 ya kila ambacho Daudi alikikusanya kwa siku moja. Na yote ile inaishia kujenga nyumba ya Mungu aliye hai. Haikuwa mchezo. Na Daudi akasimamia yale mambo yalimpelekea Mungu kumbariki sana sana mtumishi wa Mungu Daudi, kwa sababu alikuwa na matamanio matakatifu. Alimweka Mungu mbele kwanza, yeye akajirudisha nyuma. Alitangulia Mungu abebe sifa, yeye atoke nyuma. Lakini leo sisi watumishi wa Mungu hatuna zile shauku zitakazomfanya Mungu ashuke haraka kama shauku hii ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Daudi. Pendwa msikilizaji wangu, ninazungumza na wewe maneno makubwa kabisa kwamba Daudi kwa kuwa na matamanio haya matakatifu ndani ya moyo wake, kukasababisha Daudi ashuhudie matendo makuu na ya ajabu sana katika maisha yake, hata kuliko wafalme waliomtangulia na ambao watakuja mbele yake walivyotazamia. Daudi, nini kilimsaidia sana? Nilikwambia leo ninakuombea uwe na aujae shauku ya matamanio matakatifu mbele za Mungu. Utake sana, utamani sana ndani ya moyo wako kujaa shauku, kujaa matamanio ya ajabu sana. Na ndugu yangu, ninapokuwa nazungumza kwenye televisheni hii ya Sibuka, naona wakati mwingine watu hawanielewi sana. Na ninapoyasema haya, wakati mwingi sana ni kama nayasema maisha yangu. Nayasema maisha yangu. Ngoja nikupe ushuhuda. Mimi nilianza kumtumikia Mungu mwaka 79. Nikafungua kanisa. Baadaye nikaja nikaenda kufungua kanisa lingine kule Mwanza Nyegezi, eneo moja linaitwa Nyamalango mwaka 81. Kanisa lile likaongezeka, na kila nilipokwenda shauku yangu ilikuwa tunaanzia makanisa kwenye nyumba za watu, lakini baada ya muda natafuta viwanja. Kule Nyamalango Mwanza nikatafuta kiwanja, maana tulianzia kazi ya Mungu kwenye nyumba ya mama mmoja aliyekuwa mfanyakazi wa chuo cha kilimo. Tulipotoka pale tukanunua kiwanja, tukaanza ujenzi pale Nyamalango Nyegezi. Baadaye kama baada ya miezi 8 hivi nilipata uhamisho kikazi, kwa nikahamia Singida. Na nilipohamia Singida, kwa kuwa nilikuwa nimechelewa, wakanipeleka kuwa bwana afya kule Manyoni. Nilipofika Manyoni nikajitambulisha kama mchungaji, maana kanisa letu lilikuwa alipo. Kwa hiyo nikafungua kanisa. Tukaanzia shule ya msingi Manyoni. Na baada ya muda mfupi nikaenda kujitambulisha kama afisa wa afya, na nilianza kazi ile ya uchungaji. Nikamwendea afisa wa ardhi. Afisa wa ardhi ndugu yetu mmoja alikuwa ni Msukuma. Natamani kupata eneo la kujenga kanisa la Bwana. Kwa hiyo kanisa la Mungu tukapata kiwanja eneo moja linaitwa Samaria. Sasa hivi yuko mchungaji mmoja anaitwa Dr. Moses Chihoma. Lile eneo nililitafuta kubwa na tukaanza ujenzi. Nilikuwa nimeagiza mifuko ya sementi kutoka kiwanda cha sementi kule Tanga. Sementi ile ilifika, nilikuwa nimeagiza mifuko 1000. Mifuko 1000 kwa ajili ya kujenga nyumba yangu. Tulipopata kile kiwanja, tulianza kujenga nyumba ya Mungu. Tukajenga nyumba ya Mungu, tukajenga nyumba ya Mungu. Nyumba yangu nikaahirisha. Kwa hiyo tukajenga kanisa pale. Tukawa tunaabudia pale, tunaabudia pale, tunaabudia pale. Baadaye mwaka 90 nikahamia hapa Arusha. Arusha nilihamia kwenye kajumba kadogodogo kama katopetope tu, ndo nikoanzia ibada pale. Lakini kwa shauku ndani ya moyo wangu ni Mungu aabudiwe sehemu ambayo ni super, nilianza kuwa na mawazo ya kujenga nyumba kubwa ya Mungu. Shauku ile ikawa kubwa. Baadaye nilipata msaada kutoka shirika fulani ambalo sitalitaja leo. Tukajenga nyumba kiasi fulani. Tukaanza ibada pale. Baadaye watu wakajaa, nikaamua tupanue. Na kwa kipindi hicho Nimekaa ndugu na jamaa wananicheka, maana kila tulipokusanya hela, badala nijenge nyumba yangu, nakuta moyo unanisukuma nyumba ya Mungu. Baadaye tulikuwa na kaofisi kadogo chini. Tulipoona eneo ni dogo, nikaona nyumba ya chini yote ivunjwe, tujenge gorofa. Kwa hiyo nimekaa kwenye utumishi mpaka mwaka 2000 mpaka na 20 na kitu. Sina nyumba nyumbani, sina nyumba popote. Watu wananishangaa, watu wananicheka. Na kuna kipindi nilijaribu kukusanya pesa ili na mimi kwa kweli nijenge, maana kule nyumbani sina hata nyumba. Lakini nilipokwenda Bible School yetu kule Kongo, nikakuta hakuna bweni la wanafunzi, hakuna nini. Ile hela yote tulikuwa tumekusanya, tukaamua tujenge bweni moja kule. Tukajenga bweni na ile hela yote ikapukutika shu. Nikaenda kutembelea kanisa lingine la mchungaji mmoja, nikakuta ndo ameanza msingi, hali yake iko duni. Nikaahidi kwamba lile kanisa nitalipaua. Walipomaliza, tulipokwenda kupaua, ile hela yangu yote niliyokuwa nayo ikaisha. Ikaisha. Nikabaki tena zero. Ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni marehemu sasa hivi, mtumishi wa Mungu Simon Adam, ndiye aliyestuka akawaambia washirika wangu kwamba huyu baba yenu tusipofanyia utaratibu hata jenga huyu. Kwa hiyo ndiye aliyeanzisha changizo. Mimi narudi kutoka safari, wakanambia leo mzee tupe ibada, na nilipowapa ibada ndo kumbe wameanzisha changizo na kuweka msimamizi atakayesimamia nyumba ya kwangu. Kwa hiyo kanisa ndo likanijengea nyumba nzuri ninayoishi pale Tengeru, na ni nyumba ya thamani. Na kanisa likatuma mtu kwenda kule nyumbani Ukerewe, pamoja na hela zangu ndogo nilizoongezea, lakini wakaamua kunijengea na nyumba kule nyumbani. Kwa nini haya yametokea? Ile shauku niliyokuwa nayo ya kumweka Mungu mbele kwanza, kuona Mungu anaabudiwa mahala safi, ilifungua milango ya ajabu, na Mungu akainua watu walionifanyia mambo ambayo nisingeyafanya. Ile nyumba ya Tengeru ningesema niijenge kwa hela yangu mkononi, nisingeweza, maana thamani yake ni zaidi ya milioni 570. Na walikuwa wanakwenda wenyewe na kumimina zege na kufanya vitu vingine vingi. Nikashangaa. Kwa hiyo nataka kukuambia jambo ambalo limeyainua maisha yangu. Shauku ya matamanio ya kumweka Mungu mbele kwanza. Hili ndilo tumetofautiana sana watumishi wa Mungu. Unaweza ukamwangalia mtumishi wa Mungu, nyumba yake anayokaa, viti vyake anavyokalia, thamani yake, gari analotembelea, lakini nenda kwenye nyumba ya Mungu anayoabudia, angalia madirisha ya nyumba ya Mungu anayoabudia, ni vituko. Lakini hilo halimuumi, ametanguliza nafsi yake mbele kwanza. Lakini Mfalme Daudi alitanguliza matamanio ya kuona nyumba ya Mungu inajengwa nzuri, safi, ya thamani, yenye ubora wa hali ya juu, yenye sifa kuliko nyumba yoyote ile duniani. Na mimi nataka nikwambie wewe unayenisikiliza na wewe ambaye unanitazama, kama unataka uwe na imani sahihi itakayokuinua tangu ulipomkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jaa matamanio matakatifu kutoka ndani ya moyo wako kabisa, ya kuiona kazi ya Mungu kwanza inafanikiwa, inastawi, ya kuona matendo makuu ya Mungu katika maisha yako yanatokea, lakini kwa kuitanguliza ile kazi ya Mungu. Hilo ni jambo kubwa ambalo watu hawalielewi sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume Ile sura ya 4, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari mitatu tu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ile mistari mitatu, mistari miwili. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha tena yote akaiweka miguuni pa mitume. Kile kitendo kilishangaza mitume. Yusufu ameuza shamba lake lote alipoiona kazi ya Mungu inataka kusuasua, haiendi vizuri, yeye akaenda akauza shamba lake lote na ile fedha akaja akaiweka miguuni pa mitume. Alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini kwa kitendo kile cha kuiweka kazi ya Mungu mbele kikapelekea mitume wambadilishie jina, badala ya Yusufu wakamuita Barnaba. Na kwa neema Mungu alipoona Barnaba akaingizwa kwenye orodha ya mitume na ndiye wa kwanza kutembea na mtumishi wa Mungu Sauli. Na hata mitume walipokuwa na mashaka juu ya Sauli, Barnaba aliposimama kutoa hoja mbele za mitume kwamba huyu Sauli amekutana na Mungu na mimi nimethibitisha, hakuna aliyepinga tena. Kwa nini? Ile shauku yake aliyokuwa nayo na kazi ya Mungu ikampa kibali na neema isiyo ya kawaida. Kwa hiyo ninapotaka kuzungumzia juu ya neno shauku, matamanio, pants, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako, nataka unisikilize vizuri. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Gideon. Katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Sikiliza maneno haya yanavyosema. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Bwana alimtokea, ule mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri. Na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea, unaona, akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe, e shujaa. Sikiliza mstari wa 13. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, sio mimi ninayekutuma? Gideoni akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Nini kimepelekea Bwana amwambie Gideoni maneno haya? Gideoni alimuuliza, shauku ya Gideoni, anamwambia, yako wapi matendo makubwa ya Mungu ambayo tumehadithiwa? Hili ni neno la ajabu sana. Ndani ya moyo wa Gideoni alijaa shauku ya kutaka kuyaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Yeye Gideoni alikuwa amechoshwa na hadithi alizokuwa amesimuliwa na baba yake pamoja na babu zake. Yeye alikuwa anatamani, ana shauku ndani, anataka. Hii ndio tofauti yetu sisi na Gideoni. Yeye alikuwa anataka muone Mungu ambaye ameyatenda matendo makuu kwa baba zake, kwa babu zake, ayaone live, ayaone mbashara. Anauliza, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema? Shauku yake, matamanio yake matakatifu Yaliyokuwa yamejaa ndani ya moyo wa Gideoni ni yako wapi? Yako wapi? Hiki ndicho kilikuwa kilio cha Gideoni ndani ya moyo wake. Yako wapi matendo makubwa ambayo tumehadithiwa na baba zetu? Sijui wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, shauku yako ni nini? Matamanio yako ni nini? Kusikiliza television na ukitoka pale unipigie simu kwamba umebarikiwa? Kusema umebarikiwa haikusaidii. Kusema umebarikiwa sana na ujumbe wa leo haikusaidii. Kitakachokusaidia ninapohubiri, ndani yako yaumbike, yaamke matamanio ya kutamani kuyaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yako. Unaona? Ya kutamani kuyaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yako. Kama unaumwa, utamani kuona Mungu anakuponya wakati nahubiri. Kama upati uzao, utamani kuona kama wanawake wengine walivyotamani, na wewe unazaa watoto na wananyonya. Kama biashara yako inasuasua, una madeni, utamani kuishi kwa biashara inayochanua tena bila madeni. Hapo ndipo ujumbe huu utakuwa umekusaidia. Ndani yako kuzaliwe shauku. Kama ulikuwa unakaa nyumba ya nyasi, utamani kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, maana hayo ndio maandiko Biblia inavyosema. Kama umetembea kwa miguu mpaka kiatu kimepinda, utamani na Mungu na wewe akuinua akupe usafiri. Utamani. Utamani. Gideoni akatamani, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Wewe unayenitazama, haisaidii sana simu nyingi mnazonipigia kunieleza kwamba nimebarikiwa sana. Na sio lengo langu kuzungumza hapa ili uje unipigie simu kwamba mhubiri nimebarikiwa sana. Haikusaidii. Lakini hamu ya moyo wangu naposema ujumbe kama huu, natamani ndani ya moyo wako kuumbike shauku, kuwe na tamaa, yawepo matamanio matakatifu kama alivyokuwa mtumishi wa Mungu Gideon. Anasema, yako wapi yale matendo makubwa ya ajabu waliotuhadithia babu zetu? Wewe utakaa kwenye hadithi mpaka lini? Utakaa kwenye hadithi ndugu yangu mpaka lini? Na ukikalia hadithi Mungu ananyamaza. Lakini kukiumbika ndani yako hata baada ya ujumbe huu, kumeumbika shauku ya hatua nyingine. Shauku ile itakupelekea hata baada ya ujumbe huu utaingia kwenye maombi na kuanza kulia. Gideon, Mungu alipoona shauku yake na matamanio yake, unajua Mungu alifanya kitu cha ajabu sana katika ile sura ya 7, ili kuokoa muda, na ule mstari wa 19, ule mstari wa 19, basi Gideon na wale watu 300 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahala pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300. Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita kuelekea Serera, hata mpaka wa Bel Mehola karibu na Tabathi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakaufuata Midiani.
Kisha Gideoni akapeleka wajumbe katika nchi yote ya vilima vilima vya Efraimu akisema, haya, teremkeni juu ya Midiani na kuyashika hayo maji mbele yao mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordani. Basi watu waume wote wa Efraimu walikutana pamoja wakayashika maji mpaka maana huo mto wa Yordani. Wakawashika hao wakuu wawili wa Midiani, yani Orebu na Zeebu, wakamuua huyo Orebu pale penye jabali la Orebu, na huyo Zeebu wakamuua hapo penye shinikizo la divai la Zeebu. Kisha wakawaandamia wa Midiani vichwa vya Orebu na Zeebu wakamletea Gideon huko ng'ambo ya pili ya Jordan. Sura ya 8 mstari wa 22, ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na wanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mkono wa Midiani. Gideoni akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Matamanio yake, shauku yake Gideon ya kuyaona matendo makuu ya Mungu yakapelekea Mungu ashuke. Gideon anashinda vita kwa kupiga tarumbeta. Ni ajabu, zikipigwa tarumbeta majeshi ya adui yanatimua mbio. Na Mungu akafanya kitu kisicho cha kawaida, akawafanya maadui wa Gideon waanze kuuana wao kwa wao. Matendo yasiyo ya kawaida. Yaani jeshi kukajengwa chuki ya kila jeshi kumchukia ndugu yake, wakauana, wakachinjana. Mpaka Gideon aliyekuwa anatoka ukoo maskini duni, tunaona Israeli wanamkamata, wanamwambia sasa wewe tawala. Yaani Mungu ukiwa na shauku naye atakuweka mahala ambapo watu watabaki wanashangaa, na atawafanya watu hata waliokudharau wakugeukie, halafu watamani sana hali ulio nayo iwafae. Gideon kwa sababu aliyatamani matendo makuu aliyohadithiwa, na akawa analia, yuko shinikizoni, kilio chake, yako wapi yale matendo makuu ya Mungu wetu? Yako wapi? Yako wapi? Akilala hivi anasema yako wapi? Yako wapi? Alisha shuhudiwa, alishahadithiwa jinsi Mungu alivyowatoa nam kule Misri kwa mkono wenye nguvu, walivyovuka bahari ya Shamu. Hadithi zote zile anazo, lakini kwake anaona zitamsaidia nini kama haoni yale matendo leo yakifanyika mbashara live katika maisha yake. Alipoyatamani, Mungu akashuka na Mungu akafanya matendo yasiyo ya kawaida, na Gideon akatawala. Tena watu wanamwambia wao wenyewe, tawala wewe, ukimaliza mtoto wako atawale, naye akimaliza mjukuu wako atawale. Gideon anaambia hapana, Mungu atatawala katikati yenu. Watu walio na matamanio ya matendo makubwa ya Mungu katika historia ya maisha yao, hao ndio wanaofika mbali. Hao. Kwa hiyo Gideoni akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Na mimi nimesema mtu uliyeokoka kabisa, sasa ufike mahala uchoshwe, uchukizwe na masimulizi mengi ambayo Biblia hii imekusimulia. Maana ukiyasoma unayasoma kama masimulizi, yasipofanyika kwako inakuwa kama historia historia tu. Sasa leo ninapokufundisha usiku huu, narudia kusema, baada ya ujumbe huu natamani kuanzia leo uchoshwe na masimulizi ya wanadamu. Moja, uchukizwe tu na masimulizi ya wanadamu. Uambie mmenisimulia imetosha, mmenieleza imetosha.
Nimesimuliwa habari za Petro na kumfanya kilema atembee, imetosha. Nimesimuliwa habari za mwanamke aliyekuwa anatokwa damu akagusa pindo la Yesu akapona, imetosha. Nimesimuliwa habari za Lazaro aliyekufa Yesu akamfufua, imetosha. Imetosha. Halafu useme sasa natamani au nataka niyaone matendo haya makubwa yakifanyika katika maisha yangu, ili watu waanze kusimulia yanayotokea katika maisha yangu. Msikilizaji, naona hujanielewa, nataka hapo nielewe. Yaani hata mimi swala la kusimulia habari za kina Petro na wengine, za kina Musa, zilishanichosha. Nimekuwa na shauku wakati wangu wote, natamani watu wasimulie yale matendo ambayo Mungu anayafanya katika maisha yangu. Maana nimetoka familia duni kama kina Gideon, familia za chini sana, lakini haijalishi maadamu Mungu yu hai mpaka leo. Nina shauku kubwa, ninatamani mambo makubwa, na nimemshuhudia Mungu akinifanyia mambo yasiyo ya kawaida, sio ya kawaida, yasiyo ya kawaida. Muda ungetosha ningekusimulia nilipopata neema ya kuwa Marekani. Wakati kuna mchungaji alinidharau sana nilipokaribishwa kwenye kanisa lake, na nilipokwenda kusimama alifanya kituko, kituko kisicho cha kawaida, kisicho cha kawaida. Hakunitambulisha kwa washirika wake, lakini aliniita tu akaniambia, hubiri, hubiri. Ndani ya moyo wangu nikasema, Mungu, kwa kuwa ananidharau kwa sababu ya ngozi yangu, natamani utendeke muujiza hapa mpaka adabu haishiki. Kwa nikashika microphone, nikamsifia kidogo, nikaanza kuomba. Mungu alifanya muujiza. Kiwete mmoja aliyekuwa kwenye wheelchair alinyanyuliwa na Mungu mwenyewe, wheelchair kikatoka, akainuka, akakimbia, akatembea. Unajua yule mchungaji alikuja kuanguka miguuni pangu, analia. Na wazee wake wa kanisa walikuja kuanguka miguuni, wanalia. Ndio baadaye anasema, now is our time to bless a man of God. Ndio naitwa mtu wa Mungu. Walinikusanyia sadaka nikapata dola kama 2800 na kitu. Kesho yake nikaenda kubariki baadhi ya maduka. Na urafiki ulianzia pale. Nini kilifanya kazi? Hamu yangu, shauku ndani ya moyo wangu kuyaona mambo yasiyo ya kawaida yakitendeka, ili watu wabaki wanasimulia yale ambayo Mungu ameyatenda kwangu, ameyatenda kunitumia mimi. Shauku yako ni nini wewe unayenisikiliza kwa umakini mkubwa? Matamanio yako matakatifu ni yapi? Unataka uendelee kwenye hadithi za kizee na kusimulia habari za kina Petro alivyofufua wafu? Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Yeye anatamani wewe na shauku akutumie wewe ili watu walazwe mabarabarani, ili ukipita kivuli chako kiwaponye. Sio tu kusimulia kivuli cha Petro kilivyoangukia, hiyo imepitwa na wakati. Sasa uwe na shauku ya kuyaona matendo makubwa ya Mungu yakifanyika katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, wewe unayenisikiliza na kunitazama, na kuambia wazi ya kwamba matamanio yako ndani ya moyo wako yakijaa matamanio matakatifu yatakusukuma sana kwenda mbele za Mungu, na utaanza kumuomba Mungu na hoja zenye nguvu. Tena utaanza kumuomba Mungu kwa ujasiri mkubwa, na Mungu anayeona ndani ya moyo wako shauku yako ni ipi, lazima atajidhihirisha kwako na atatenda mambo yasiyo ya kawaida. Narudia, ndani ya moyo wako ninavyokuhubiri hivi, kukijaa matamanio matakatifu, yaani unatamani kumuona Mungu akifanya Matendo aliyowatendea wale waliopita live, hayo matendo yakajaa ndani ya moyo wako. Matendo yale yatakusukuma baada ya ujumbe huu, utakwenda mbele za Mungu ukiwa na hoja zenye nguvu. Utakuwa na ujasiri wa kumwambia Bwana kama ilivyokuwa kwa Gideoni. Na Mungu kwa sababu anaona matamanio matakatifu ndani ya mtu, Mungu atakufanyia maajabu baada ya ujumbe huu. Na mimi nataka nikuhakikishie, baada ya ujumbe huu ukiutendea kazi, lazima ubadilike, hutakuwa yule uliyekuwa unasikiliza ujumbe huu. Haya ndo mambo yanayonishangaza. Ngoja nikwambie mtu ambaye ananishangaza sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya pili, nisome ule mstari wa 9. Na huu mstari naomba usome nyuma yangu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, yani Eliya na Elisha, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Hii ni ajabu. Elisha wakati anatembea na Daudi, ndani ya moyo wake Elisha anamuona Daudi matendo makubwa anayoyafanya. Ndani ya Elisha anasema, roho hii ingekuja kwangu. Anajiuma kabisa. Anasema roho hii ingekuja kwangu, tena ije mara mbili. Mungu anaona. Kwa hiyo Eliya alipofanya kosa takatifu, omba lolote. Elisha bila kuchelewa, bila kumung'unya mung'unya maneno, akasema naomba roho yako maradufu ije juu yangu. Najua Eliya alisema umeomba jambo gumu sana, lakini utakaponiona wakati naondolewa utaipata. Unataka nikwambie kitu? Baadaye Eliya alichukuliwa na gari la moto likampeleka. Vazi lake liliposhuka, Elisha akaliokota. Elisha akauendea ule mto Jordan, akalikunja lile vazi, akayapiga yale maji pa. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Yuko wapi? Tayari maji yakagawanyika. Unajua lile tendo lilisisimua sana moyo wa Eliya. Moyo wa Eliya wa Elisha ukasisimka. Wale waliokuwa wanamcheka, tutaona bwana wako anachukuliwa, walipoona kwa vazi lile alilolipiga Elisha maji yakagawanyika, walikuja wakasujudu mbele yake. Na nilikuwa nasoma habari za Elisha zimenishangaza. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza, ukisoma ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 na ule mstari, labda nianzie tu ule mstari wa 17 pia. Baada ya hayo, mwana wa yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena, yani akafa. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijilia ili dhambi yangu ihukumiwe ukamuue mwanangu? Unaona? Eliya akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokuwa mwanawe mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, e Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Eliya akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akasema, e Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtwaa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya ile nyumba, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana, unaona, kinywani mwako ni kweli. Sasa mwangalie na Elisha.
Mwangalie na Elisha ile sura ya 4. Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 32. Mstari wa 32 unasema hivi. Nianzie tule mstari wa 31. Na Gehazi akawatangulia akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango. Angalia Elisha akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamuomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanaye. Kwa kuwa aliomba roho maradufu, anamfufua Eliya mtoto aliyekufa, na Elisha naye anafufua kwa namna ile ile. Na wataalamu wananiambia Eliya alifanya miujiza mikubwa sana 7, lakini Elisha akafanya miujiza mikubwa sana 14. Siri yake ilikuwa ni nini? Yeye alikuwa ameitamani sana ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya mtumishi au ya baba yake wa kiroho Eliya. Hii ndio ilikuwa tofauti. Tofauti ni hiyo. Alikuwa na matamanio matakatifu. Elisha hakutamani suti za Eliya. Elisha hakutamani viatu vya Eliya. Elisha alitamani roho inayotenda kazi ndani ya Eliya. Maradufu Mungu akayaona matamanio haya matakatifu, akamfanya Elisha kuwa mtu wa ajabu. Ukisoma habari za Elisha siku nyingine nitakuelezea, ni mmoja ya manabii wa ajabu, manabii waliojiamini, manabii ambao waliamini matamko yao, manabii ambao hawakutishwa na chochote kile. Elisha, nini kimemsukuma na nini kimemfikisha pale? Matamanio yake, shauku ya moyo wake. Labda nikumalizie na mtu wa mwisho, maana muda wangu unaisha. Nikumalizie na mtu mmoja wa mwisho katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4. Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4. Kuna mambo ya ajabu sana huwa nikiyasoma. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 9. Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Shauku ya huyu mtu anaitwa Yabesi, maana historia yake, mama yake alimzaa katika huzuni. Biblia inasema tu hivyo. Inawezekana alibakwa akapata mimba, na yule aliyempa mimba akumshughulikia, au alikuwa maskini wa kutupwa, au siku ya kumzaa ilikuwa karibu akate roho. Neno huzuni linabeba mambo mengi. Kwa hiyo huyu alizaliwa katika huzuni kabisa, na akamuita jina lake Yabesi, yani mtu huzuni, ndio jina lake. Yabesi alipokuwa, Yabesi aliposoma mpaka chuo kikuu, Yabesi ndani ya moyo wake anasema, Jambo la ajabu sana kwamba lao Mungu ungenibarikia kweli kweli. Yabesi akatamani, shauku ya moyo wake, akatamani Bwana mbariki kutoka kwenye ile hali duni ya umaskini mkubwa. Sema unibarikie kweli kweli, upanue na mipaka yangu ya utawala, mipaka yangu ya kwenda huko na huko na huko na huko, unilinde na maovu. Biblia inasema Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Aliendaje mbele za Mungu? Alikuwa na shauku, alikuwa na matamanio matakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaona Mungu anambarikia na Yabesi anamaliza safari yake akiwa na baraka tele, tena tele mno. Kwa hiyo Yabesi anatufundisha wazi kwamba baraka au mafanikio yetu kwa Mungu hayaji kwetu hivi hivi. Lazima tuwe na shauku, au shauku lazima itangulie, halafu muujiza utafuata baadaye. Na wewe naye nisikiliza na kunitazama ndugu yangu, na kuomba leo baada ya kuwa umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na matamanio matakatifu ndani ya moyo wako. Haya matamanio yatakupelekea kumuomba Mungu ukiwa na ujasiri wote. Na kuambia hivi, wakati wa kukaa na hadithi za mitume na manabii waliopita umetosha. Kuanzia leo tamani kuyaona matendo makuu na ya ajabu ya Mungu unayemhubiria yakitendeka katika maisha yako. Hebu simama nikuombee. E Mungu wa Ibrahimu, hebu sema, e Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu uliye hai, Mungu wa walio hai wala sio wa wafu. Kuanzia leo ndani ya moyo wangu niwekee shauku na matamanio makubwa. Imetosha zile hadithi nilizohadithiwa tangu nilipozaliwa na tangu nilipookoka na tangu nilipohubiriwa na wachungaji wengi duniani. Masikio yangu yamechoshwa na hizo hadithi. Kuanzia leo natamani kuyaona matendo live ndani ya maisha yangu. Natamani kuona historia yangu ukibadilisha. Kama Timayo Bartimayo alikuja mbele zako kipofu, anatamani kuona kama ilivyo katika Marko 10 mstari ule wa 46 mpaka 52. Na mimi niko tayari kuja mbele zako ubadilishe historia ya maisha yangu, uzao wangu, kazi zangu, biashara zangu na afya yangu na utumishi wangu. Ee Mungu, umesikia shauku na umeona matamanio ya ndugu yangu huyu anayenitazama. Nami naomba umtembelee na apokee baraka takatifu kuanzia siku ya leo, ili historia yake ibadilike, ili watu waanze kusimulia matendo ambayo umeyatenda juu yake, badala ya yeye kuendelea kusimulia hadithi za mitume na manabii. Watu wasimulie uweza wako juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sema amen. Basi Mungu akubariki na akupe sawa sawa na matamanio yako. Utanitafuta hata kwa simu kesho. Piga tu namba hiyo inayopita kwenye runinga. Mimi niko Arusha, kanisa la EAGT Sayuni, barabara ya Unga Limited. Mungu akubariki sana. Ulale na Bwana. Amen.